Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili wa kwanza kupokea taarifa ndani ya chaneli yetu. Taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri katika dirisha hili kubwa la usajili, ambapo ikumbukwe klabu ya soka ya Simba kwa sasa tunaishuhudia imeweza kuweka kambi katika nchi ya Uturuki kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya 2023 2024. Lakini kubwa kuliko ni kuhusiana na usajili ambao Simba Sports Club wameweza kuufanya katika dirisha hili kubwa la usajili, ambapo Simba wameweza kushusha vyuma kweli kweli, wachezaji ambao wana profile kubwa katika bara hili la Afrika. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba umeweza kuvutiwa na usajili ambao umeweza kufanywa na klabu ya soka ya Simba, hebu bonyeza like, alafu nenda eneo la comment katika usajili ambao Simba wameweza kuufanya. Je, ni mchezaji gani ambaye kwa upande wako ameweza kukuvutia? Je, ni wachezaji gani ambao kwa upande mwingine unaona wataweza kuifanya Simba kuwa bora katika msimu mpya 2023 2024? Sasa habari kufikie mara baada ya klabu ya soka ya Simba kukamilisha usajili wa wachezaji wa kigeni na wazawa, basi kuna orodha ya wachezaji ambao wameweza kuachwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na habari za kusikitisha kabisa ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka kwa wachezaji ambao watu wengi waliona kwamba wachezaji hao huenda wangedumu Simba kwa muda mrefu. Hapa tukienda kumwongelea Peter Banda, the Wonder Kid aliyejiunga na wekundu wa Msimbazi katika msimu wa mwaka 2021 2022 pamoja na mchezaji wa Kisenegali Pape Ousmane Sakho ambaye alijiunga na Simba akitokea huko kwao Senegal katika msimu wa mwaka 2021 2022, ambapo wachezaji hawa, taarifa za ndani kabisa kutoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi ni kwamba Pape Ousmane Sakho ameweza kuuzwa, huku mchezaji Peter Banda japokuwa aliongeza mkataba wa kuendelea kubakia Simba mpaka 2025, basi Simba imeweza kumtoa kwa mkopo kwa moja ya klabu kubwa pale barani Ulaya, kwa sababu Simba malengo yao na Peter Banda ilikuwa ni kusalia kwa mchezaji huyu, lakini ujio wa Luis Jose Miquissone ndio ambao umemuondoa mchezaji huyu Peter Banda katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Mpaka sasa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi wachezaji ambao wameweza kusajiliwa wa kigeni wanafika wachezaji 12. Kwa hiyo kutokana na sheria inayosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania inaruhusu timu moja kuwa na wachezaji 12 wa kigeni, ambapo wachezaji hawa ni kama ifuatavyo. Wachezaji ambao walibakia ni sita, yani Henock Inonga, Sadio Kanouté, Saido Ntibazonkiza, Clatous Chota Chama, Moses Phiri na Jean Othos Baleke. Wachezaji hawa ni sita ambao wameweza kusalia ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kutoka katika wale ambao walikuwa 12 katika msimu wa mwaka 2022 2023. Lakini Simba imesajili wachezaji wa kigeni sita. Hapa tukienda kumuongelea mchezaji Fabrice Ngoma, Willy Essomba Onana, mchezaji wa tatu ni Kramo Aubin, mchezaji wa nne ni Che Malone Fondoh, mchezaji wa tano ni Luis Jose Miquissone na mchezaji wa sita ni Jefferson Luiz. Huyu mchezaji ni golikipa kutokea katika nchi ya Brazil. Kwa hiyo Simba ukijumlisha wachezaji sita wageni pamoja na wale wachezaji sita ambao walikuwepo unapata idadi ya wachezaji 12 wa kigeni. Kwa hiyo tunaona Peter Banda ameweza kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi na kumpisha mchezaji anaofahamika kwa jina la Luis Jose Miquissone, huku kuuzwa kwa Pape Ousmane Sakho basi ameweza kuletwa golikipa Jefferson Luiz kutokea katika nchi ya Brazil. Lakini kwa upande mwingine, kwa upande wa wachezaji wazawa, Simba imeweza kumtema Beno Kakolanya, Gadiel Michael, Erasto Nyoni, Jonas Mkude na Habibu Kyombo. Lakini katika sajili za Simba wachezaji wazawa wamesajiliwa wanne: David Kameta Duchu, Hussein Kazi beki huyu kutokea pale Geita Gold, Shabani Idi Chilunda kutokea katika klabu ya soka ya Azam na bila kumsahau Abdallah Kasim, huyu ni kiungo ambaye amecheza katika vilabu tofauti tofauti nje ya Tanzania. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Simba siku ya leo wameweza kumleta mchezaji anaofahamika kwa jina la Jefferson Luiz, huku Peter Banda pamoja na Pape Ousmane Sakho wakifunguliwa milango ya kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kama ni mwanafamilia wa Simba, taarifa za Peter Banda na Pape Ousmane Sakho kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa upande wako umezipokea vipi?